Fayaqulu rabbul izzati wal jalal qala ara'aita idh awayna ila as-sakhra fa inni nasitu al-huta wama ansanihu illa ash-shaytanu an adhkura wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Qala dhalika ma kunna nabghi fartadda ala atharihima qasasa. Hatuna sababu ya kuanza mwanzo wa kisa. Naamini tuliyekuwa naye juzi na jana bifadlillahi wa karami alianza kueleza mwanzo wa kisa hiki cha mtume wa Allah Musa ibn Imran pamoja na Al-Khadru, au wengine wakamwita Al-Khidru bifathi al-fa'i wa kasriha, Al-Khadru au Al-Khidru. Sababu ilikuwa nini? Hatuna haja ya kuanza huko, kama ambavyo naamini tuliyekuwa naye jana na juzi alimueleza huyu Al-Khadru, ahuwa nabiyun mursalun am nabiyun ghayra mursalin am abdun min ibadillahi subhanahu wa ta'ala as-salihu. Katika kauli za wanawavyuoni waliomueleza huyu Khidri au Khadru kuna kauli nyingi, lakini kuna kauli kuu tatu kwamba Khidri alikuwa ni nabii na pia alikuwa mursal. Na kuna kauli inasema la lam yakun rasulan bal innahu kana nabiyan, hakuwa rasul, alikuwa ni mtume tu. Na kuna kauli inasema Khadru alikuwa ni mja mwema katika waja wa Allah, kamwe hakuwa mtume. Sasa hayo naamini mwalimu wetu wa jana alicheza nayo akayasema. Kurudia tena mimi itakuwa ni kula muda kwa jambo ambalo tayari lishaguswa. Wallahu musta'an. Katika tatu hizi mbili zina nguvu, ni nabii tu na wala hakuwa rasul, na ya pili la, alikuwa ni mja wa Allah, si nabii si rasuli. Alichokuwa anakitaka Rabbul Izzati wal Jalal, at-tawadhu wal khushu' ma'a al-adabi fillahi jalla subhana. Chochote ambacho Allah amekupa kwa yale yaliyokuwa katika surati Namli, wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnasi walakinna aktharahum la yashkurun. Fashukru matlubun walkibru madhmumun. Mola wako jalla subhana ndiye mwenye nyongeza nyingi kwa watu wake, akakupa ujana, akakupa na afya bora. Mwanadamu Muislamu kijana, una afya bora. Ukawa mzee mtu mzima na umri wako umekwenda, lakini afya yako iko nganganga kuliko kijana. Wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnas.
Hizi ni katika fadhila za Allah. Yawaje wewe mdogo wa umri, una mali ama una elimu, aliye mkubwa hana elimu kiasi ulichokuwa nacho. Acha kibri, mshukuru Mungu. Hizi ni fadhila. Wewe una elimu ama una mali, usije ukamuona mzee fulani hana icho ambacho wewe amekupa ikakupelekea kuwa na kiburi. Wewe toka uoe una mwaka wa 40, Allah hajakuruzuku mtoto hata mmoja. Lakini kuna mwingine ana miaka 4 tokea aoe na watoto wawili. Wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnas. Hizi ni ziada. Allah anaamua kwa maksudi. Mtu mmoja anakuwa ana kazi tatu, yawaje kuna mwingine hana hata moja. Wewe muajiriwa wa bandarini, wewe una sijui una biashara, wewe mfanyakazi wa serikali sijui usalama, alafu unakomba mishahara posho kote huko. Usiwaone wenzio wajinga. Wa inna rabbaka ladhu fadlin ala nnasi. Ukinielewa hapa, kikusanye kisa chako cha Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, na huyu Khadri, ala ikhtilafi man qal innahu la nabiyyun am innahu abdun min ibadillahi salih. Utakavoshika kaa hapo. Eti Mtume Musa ilifikia kuona alikuwa ni tola, hakuwa mfupi Nabii Musa, alikuwa ni mtu mrefu, alikuwa ni mpana, alikuwa na nguvu. Alafu mtume nabii, alafu rasulu, anaheshimika kwa watu wake. Akijitazama, man huwa fauki, man huwa fauki, nani aliyenipiku tena? Nani kanipiku? Min babi iyaki a'ni fasma'i ya jara. Darasa hii ambayo tunakwenda nayo, wasomaji wa leo wanatakiwa wachukue kitu hapa. Viburi vya kielimu na kujiona amemaliza kila kitu katika ulimwengu wa elimu. Qur'ani imekuja ili watu iwahamishe kutoka katika sura kwenda katika nyingine. 155 Al-An'am, 155 An'am. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Ili tuje katika kisa hiki lazima niwakusanye. Najua watu wametoka makazini hapa, watu wametoka katika biashara na kadhalika, lazima akili ya kuuza spare na majenereta na hivi na hivi zitoke, ibaki akili ya kidarsa, tuwe pamoja. Habari ya mteja tumeshindana kasoro 10,000 anunue, acha kwanza, ishi na maneno haya. Allah anatoa announcement, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, na hiki ni kitabu cha aina yake. Kitabu hiki hakikutengenezwa kwa vikao, bunge halikukaa namna gani ya kufomu kitabu hiki, bali kitabu hiki anzalnahu, Allah anasema tumekiteremsha wenyewe. Hakuna fikra za kibinadamu, hakuna miono ya kibinadamu. Lakini achana ya kuwa kitabu kimeteremshwa na Allah, unachotakiwa uishi nacho ni pointi nne kuu. Kwanza, kateremsha Mungu, lakini pili, mubarakun, kitabu chenyewe kimebarikiwa, kimejazwa baraka kede kede. Faman arada albaraka fi hayatihi fa alayhi an yatamassaka bikitabillah.
Anayehitaji baraka kwenye maisha yake aking'ang'anie na kukikumbatia kitabu cha Allah. Takun maburukan. Shika kitabu cha Qur'an. Familia yako haieleweni, jaza Qur'ani kwenye nyumba yako. Una nuksi katika kazi yako, ishi na Qur'ani. Soma Qur'ani, sikiliza Qur'ani. Acha habari ya kusikiliza Khadija Kopa. Baada ya hapo, pointi ya tatu, Allah anasema fattabi'uhu, kifuateni kitabu hicho. Habari ya kuhangaika na mwananchi, mwanasport ni kwa ajili ya dunia yenu na nchi zenu, labda kuna taarifa za kinchi. Lakini kitabu babkei cha kukifuata ni kitabu gani? Qur'an. Nne, wattaqu. Mungu akusema wattaqullah. Tunazungumzia habari ya Qur'ani. Wattaqu ay wattaquhu, wattaqul Qur'ana. Sio kufuata, kiheshimuni. Natakiwa mkiheshimu kitabu cha Qur'ani. Ukiamini ni teremsho la Allah, ukiamini ni kitabu kilichobarikiwa, ukikifuata ukakiheshimu, nini faida? La'allakum turhamun. Al-Imam Az-Zamakhshari katika tafsiri yake El-Kashaf anasema haya maneno matatu yanapokuja kutoka kwa viongozi, laalla, asa na saufa, maneno haya yanajulisha uhakika na mthibitisho. Kwa hiyo aliposema fattabi'uhu wattaqu la'allakum, ila alla hapa imekuja kufidisha nini? At-tahqiqi ma'a at-taqrir, sio rajaa. Hakika mkifanya hivyo mutamiminiwa rehema zake Allah always in your life. Wakati wote kwenye maisha yako wewe rehema za Mwenyezi Mungu zinakuzunguka. Kwa nini? Unakiheshimu kitabu cha Qur'an. Na hii ndiyo falsafa, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Acheni kuishi kinyonge Waislamu, kwa sababu nyinyi ni watu wa level ya juu. Kwa nini ni watu wa level ya juu? Antum ahlul Qur'an. Mnakuwa ni watu wa level ya juu kwa sababu ninyi ni watu wa Qur'ani. Sasa ukichukua habari hii ukaileta hapa katikati, unakutana na kisa cha Mtume Musa na mzee huyu Khidri. Kama tulivyosema, kuna kauli mbili na wanasheria washamaliza shughuli. La yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Habari imeisha. Tumeambiwa jana tuliambiwa kauli iliyo na nguvu, falhutu kana mashwiyan wa udhi'a fil miktal, yule chewa hut shak, wazungu wanamuita shak, alikuwa ameshaandaliwa tayari, alikuwa amechomwa, hakuwa mzima, akawekwa katika chombo maalumu. Baada ya kuwa Mtume Musa anajiona yeye ndiye mtu wa matawi ya juu, Mungu anamwambia hapana, nenda ufukweni mwa bahari, huko utakwenda kukutana na chuma kimekwiva katika elimu. Musa bado. Wewe shehe wa leo kibonde maji huko Mbagala unatamba kwa uhodari wa kuhitimisha. Sikiliza habari hii. Wewe umehifadhi talqini, unajiona kiboko. Mtume Musa anaambiwa bado, nenda. Na muonaje huyo maeneo gani? Akaambiwa maeneo ya kupita. Kuna ikhtilafu kubwa kwa wanawachuoni kuhusiana na hapo Majma al-Bahrain. Hatutaki kufika kwa sababu darasa liko nyuma, naamini lishapita. Akaambiwa kitu cha kwanza, mchukue samaki muandae tayari kwa kuliwa. Hapo napo kuna ikhtilafu.
Wengine wanasema katika wataalamu, Musa alikuwa na chakula kingine, kwa hiyo yule chewa alikuwa ni kama kitoweleo. Kwa lugha zetu wa Ndengereko na washikaji zetu wa Zaramo, alikuwa wakurumagia. Wengine wanasema hapana, hawakuwa na chakula kingine zaidi ya nini? Chewa. Yani yule samaki alikuwa ndiyo msosi kamili. Kawekwa katika chombo, akaambiwa Musa, pale mtakapogundua chewa kachomoka katoweka, hapo ndio mtakutana na chuma. Hapo atakapopotea nani? Chewa. Hapo chuma hicho mtakiona kinaitwa al-khadru au al-khidru. Ndio safari hiyo ambayo mmeambiwa. Walifika mahala wakapumzika kutokana na uchovu ambao maelezo kama kuna tanakudh hapa, ndo watu wanaambiwa umuhimu wa kusoma Qur'ani. Hapa nyuma kidogo tu, nadhani aya moja ama mbili nyuma kidogo, angalia, alafu utaenda kuona maneno ya mbele. Tutasema kiduchu, tusio sana. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya. Hii alifu hapa. Tukio la kwanza inahusishwa walisahau wote. Vipi? Kwa maana Mtume Musa alisahau na yule kijana Yusha ibn Nun, napo kuna ikhtilafu, naye alisahau. Nasiya, walisahau wote. Lakini mbele tunakokwenda tutaona inni nasitul huta peke yake. Vipi nasia hapa nasitu? Tutagusa kidogo hapo mbele. Walipokaa pale wamesinzia, wamekwenda mbele. Sasa Mwenyezi Mungu analeta hikma yake. Chewa kashatoka na katembea hali ya kuwa alikuwa amechomwa au amebanikwa. Wale wanaendelea na safari, mahala pa kukutana na hilo bingwa mshapita. Mungu akamvunja vunja Mtume Musa. Akajikuta ana uchovu kama ambao tuseme taratibu walio nje wasisikie. Kuna baadhi ya watu wake zao wakiwa wajawazito ile mimba inawasumbua wao mpaka mkewe ajifungue. Wazee wanajua mimba nayo mkeo, kichefuchefu unapata wewe, homa, mifupa inauma kila wakati, ujielewe, unapenda kulalalala. Vipi mjomba, naona mimba? Mimba anayo mkewe, akijifungua naye kapona, hahitaji panado wala nini, mtamaliza vidonge, mimba ile. Sasa tukio la kuwa Khidri umemwacha nyuma wewe unataka uchukue elimu huko unakokwenda wapi tena mpaka Lindi? Khidri umemwacha Rufiji hapo. Mungu akampa unyong'onyo, uchovu Mtume Musa ili arudi nyuma. Lakini ilikuwaje? Habari inaanza. Qala, ndio hapo sio? Baada ya nyuma hapo, falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ndipo tumesimama Sheikh Ali, sio? Uchovu ule na njaa imempiga ya kisawasawa kuliko ni njaa ya somu ghadi. We mwana we, hebu lete msosi. Uchovu umezidi na njaa tim tim, tule tupate akili. Huku siko mzee, turudi nyuma. Qala Yusha ibn Nun, kijana aliyefatana na Mtume Musa, akamwambia Mtume Musa, araaita aita nabba. Oh, hamka mzee. Idh awaina ila sakhra, pindi pale tulipoweka kambi kwenye ule mlima, kwenye jiwe kubwa, tukapumzika pale. Mtume Musa alipata usingizi. Idh awaina ila sakhra, dharfun lima madha min az-zaman. Idh tanabbah yaho, idh awaina ila sakhra, pindi pale tulipoweka kambi kwenye ule mlima, mzee ukalala. Fa inni nasitul huta, kule tumesemaje? Nasiya hutahuma. Wataalamu wanasema Kwa nini kule ilihusishwa kusahau kwa wote wawili? Kijana kasahau na Musa kasahau. Nasia. Wanasema kijana alikuwa amesahau kumwambia Mtume Musa, e bwana we, yule samaki kashaondoka. Alisahau kumwambia kwa yale ambayo aliyokuwa anayaona tokea wanatoka na Mtume Musa, maajabu kede kede, alafu anaona tukio lingine la kushangaza zaidi, samaki kabanikwa, katolewa kila kitu au kachomwa, anatokaje na kutembea? Hili likamshughulisha kiasi kwamba akasahau kumwambia bwana mkubwa, samaki hatunaye. Kwa Yusha ibn Nun alisahau hili, na Mtume Musa naye alisahau kumuuliza, bado tunaendelea, samaki wetu yupo. Kwa Khidri nani, Yusha alisahau kingine, na Mtume Musa naye kasahau. Huyu kasahau kumuulizia mzigo wetu upo, manake ndiyo masurufu yetu katika safari hii. Na yule kasahau kumwambia chuma kishafanyaje. Lakini kwenye tukio la kuondoka aliyesahau ni nani? Ni Yusha ibn Nun. Fa inni nasitu alhuta, hakika mimi nilisahau. Ay, fa inni nasitu alhuta fa inni nasitu dhikraka khabari alhut, hakika mimi nilisahau kukwambia habari za yule chewa, hayupo. Adab, adab kwa waja wa Mwenyezi Mungu anaionyesha Yusha ibn Nun. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura. Hivi ndivyo walivyokuwa waja wema waliotangulia. Mabaya wanayasukuma na kuyanasibisha kwa shaitan, mazuri wanayapeleka kwa nani? Kwa Allah. Akusema kanisahaulisha Mungu, jambo la kheri hilo. Wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na hakuna aliyenisahaulisha hilo la kukueleza isipokuwa sheitani ndiye aliyenisahaulisha nini? An adhkura, kukueleza habari za yule chewa. Basi na wewe chukua somo hapa. Jambo la kheri, babako kakwambia jambo, mwanangu, kesho fanya maarifa, nataka tende. Kama ulisahau, siseme Allah kanisahaulisha. Adabun, adabun ma Allah, sema sheitani kanisahaulisha. Al adabu ma Allah, yani shetani kanivuruga nisipate radhi za baba. Adabu Pamoja ni nguzo ya sita, wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Wattakhadha sabilahu fil bahri. Kauli ya kwanza wanaochuoni wanasema Khidri alisema hivyo, wattakhadha sabilahu fil bahri, ajaba. Akamaliza hivyo, akachukua, akaelekea, akaenda kwenye njia yake kule baharini. Ajaban, ni jambo la ajabu na staajabu, maajabu makubwa. Samaki aliyebanikwa anatoka anatembea, ajaba. Tafsiri ya pili, wattakhadha sabilahu fil bahri, na akaenda kwenye njia yake kule baharini. Ajaban, hali ya kuwa ni maajabu kabisa, aliyechomwa, aliyebanikwa kutembea. Au sabila alajabi, njia ya ajabu kabisa na sura ya ajabu. Pale sasa Mtume Musa ndo anajua, tushapita kituo tulichokuwa nakitaka. Hapo alipopotea, hapo ndo tunaenda kuonana na mzee Shehe. Dhalika ma kunna nabghi, hilo ndilo tulilokuwa tunalitafuta hapo mahala. Dhalika ai dhalika almakanu, mahala hapo alipotereza chewa. Ma kunna nabghi, ndipo tulipokuwa tunapahitaji hapo. Turudi.
Napiga yuta. Fartadda ala atharihima, fartadda ay farajaa, wakarejea Mtume Musa na kijana wake Yusha ala atharihima, hali wakifuata njia yao ile ile. Baadhi ya wafasiri wanasema njia yenyewe ilikuwa ni njia ya mawe mawe, kiasi huwezi kuona alama ya mikanyago. Fartadda ala atharihima, wakarejea ala atharihima. Hiyo ni shibhu jumla fi mahali nasbin ala alhal. Fartadda ala atharihima, hali wakifuata njia yao ile ile. Qasasa ni mafulu mutlaq, amili wake ameondoshwa. Yakusani qasasa, hali wakisimuliana stori za ile safari yao. Yani wamerudi washachoka, hawezi kutembea kimya kimya. Wamerudi vipi? Qasasan, ai yakusani qasasa. Mtume Musa na nani? Na Yusha ibn Nun kijana wake, hali wakisimuliana stori ya safari yao. Na mtatuia radhi kwa wale wasomaji, tunajitahidi kupunguza vitu kwa sababu tunapewa aya maalum. Jana nimetumiwa aya hizi kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo maana yake kuna baadhi ya vitu hatusemi, tunakwenda hivi mradi kuendana na muda tuzipate aya hizi ili anayekuja kesho aanze panapokusudiwa. Kwa kuna vitu vingi sana vya kiufundi tunaacha kuvieleza, tunakwenda na aya kama aya. Sehemu kidogo tu tunabonyeza kidogo kidogo, sio sana. Maana kwa saa moja aya 8 ama 9 nyingi sana. Aya 8 ama 9 nyingi kweli kweli. Manake kwa saa moja ilitakiwa tusome kwa kulazimisha, basi ingekuwa aya 3 tu. Ndio kwa kulazimisha, lakini saa moja ni aya 2 tu. Tungefaidi sana. Wallahu musta'an. Wamerudi wakafika, fawajada abdan min ibadina. Walipofika pale, ay falamma wasalu dhalika almakan, walipofika kwenye eneo lile ambalo chewa katoka katika miktal kenda zake, walipofika pale, fawajada abdan min ibadina, pale wakamkuta mja wa Mungu mmoja hatari sana huyo. Wanasema tanwini iliyokuwa katika abda ni tanwini ta'dhimi wa tafkhim, mja mtukufu katika waja zetu. Na hapa hata walipovutana mja huyu ambaye tumesema ni Al-Khadru au wengine wanamuita Al-Khidru, wanasema alikuwa ni mja wa kawaida. Ungesema anakuwaje mja si mtume, alafu mtume akasome kwa mtu ambaye sio mtume? Hao wanaosema alikuwa mtume wanawaambia hawa, nyinyi mnasema Khidri hakuwa mtume, yawaje mtume akasome kwa mtu wa kawaida? Hawa wakajibu, alichokwenda kukisoma kule sio jambo linalohusiana na utume, ni mambo katika mambo mengine inawezekana. Hata mtume alisoma mambo ya lugha hizi mbalimbali kupitia wafuasi wake, aliwatuma kasome Kihabeshi, kasome Kiamani, kasome lugha gani, wakaja wakawa mtume anajua kupitia hao. Kwa hiyo kusoma mtume kwa mwingine sio tatizo, lakini isiwe jambo linalohusu nini? Utume wake. Jambo la utume anajua yeye tu, yeye ndiye wa kuwaambia wale. Lakini kama jambo alihusiani na utume, mtume anaweza kusoma kwa watu wake.
Wakakutana na mja mtukufu katika waja zetu huyo, atainahu rahmatan min indina. Wengine wamefasiri hapa neno rahma. Ili neno limekuja ndani ya Qur'ani mara nyingi na limekuja na maana tofauti. Ndani ya Qur'ani limekuja neno rahma likiwa na maana Mtume Muhammad yeye mwenyewe ndiyo rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ndani ya Qur'ani limekuja neno rahma likiwa na maana Qur'ani yenyewe ni rahma, wa hudan wa rahma. Ndani ya Qur'an limekuja neno rahma likiwa na maana ya pepo, la taqnatu min rahmatillah. Ndani ya Qur'ani limekuja neno rahma likiwa na maana hiyo huruma na mapenzi. Kwa hili neno lina maana mengi. Hapa wamesema baadhi ya wafasiri maana ya rahma hapa alwalaya, tulimpa naye uongozi, kwa maana alikuwa ni mwana wa chuoni mwenye kufahamikwa, mwenye kuheshimika. Na ndiyo maana ilipokuja jahazi wakati wa kuondoka, walipoomba wale walimjua, jamani, huyo Khadri tumpeni nafasi tuondoke naye, si mtu mbaya, mtu wao, kiongozi wao, msomi wao. Na wengine wakapita atainahu rahmatan, wakafasiri annubuwa. Hao wanaosema alikuwa ni mtume. Atainahu rahmatan min indina, tulimpa nafasi kubwa ya kuheshimika kutoka kwetu. Waallamnahu min ladunna ilma. Pigia mstari hapo. Wataalamu wanasema elimu ziko tatu. Kuna elimu inaitwa al-ilmu dharuriyu, nayo ndiyo al-ilmu al-jibilli, ni ile natural knowledge, elimu ya asili ya kimaumbile. Hakuna aliyesomea namna gani ya kunusa ili apate herufi harufu, hamna. Hakuna chuo cha kusomea, hakuna chuo cha kwenda kusoma uone namna gani ukitazama ili uone utazame vipi. Ni ilmu jibili. Ili nifanyeje nikisikiliza nipate kusikia? Hamna. Ni ilmu bil hawasil khams, ni elimu za kihisia, five organs. Unajua kupitia macho, sikio, kuramba, kugusa, kunusa. Elimu hizo ndio zinaitwa al-ilmu al-jibili au al-ilmu dharuri. Yaani wewe unajua tu kwamba hili tumbo kuuma huku asili yake natakiwa nikajisaidie. Hakuna ngoja inauma hivi nini? Ngoja nitafute aya inaelezaje uumaji huu au hadithi ya Mtume. Ukiona hivyo maana yake ngili. Hamna, ni maumbile tu. Inja. Lakini hayupo aliyeenda kusomea akajua mwili wangu nikiusikia hivi maana yake nina hamu ya kukutana na ahli wangu. Hiyo nimesomea hiyo. Chuo kikuu hamna, wewe mwenyewe unajua tu hapa sasa rosto hizi. Hamna kusomea. Alilmu dharuri. Alafu pili, kuna elimu inaitwa alilmu almuktasab. Kama hii elimu sasa inachumwa, inatafutwa, utoke ukasome, alilmu almuktasab. Alafu tatu, kuna alilmu ladunni, wattaqullah wa yuallimkumullah. Ilmu la, hizi ni elimu tatu. Elimu hiyo utafuti, Mungu mwenyewe tu anakupa, anakufunulia, Allah anakupa. Na kwa kauli ya wanaosema al-Khadru au Khidru hakuwa mtume, unapata nyongeza kwamba ghaib anaijua na mwenyewe ni Allah, lakini aweza kumpa yoyote. Na mfano kampa Khadri baadhi ya mambo ya ghaib. Kwa wale wanaosema Khadru hakuwa nani?
Kuwa mtume Mungu kampa. Kwa hiyo kuna mambo ya ghaibu Allah anaweza akaamua kumpa mja wake kama vile mtume na kadhalika, lakini ya kwake Mungu kumpa mtu wewe jua kimoja ni matashi yake Allah akiamua, kwa sababu yote yaliyotokea mbele kwa Khadru au Al-Khidru yote yalikuwa ni ya ghaibu ya baadaye. Wa'allamnahu min ladunna ilma, Allah anasema mcheni Mungu, Allah atakupeni taaluma, elimu mbalimbali. Yani kuna vitu vya kielimu Allah atakupeni, hamtaenda kusoma mkisimama katika mstari wa sawasawa. Atakufunua vitu ambavyo ukavijua hata mwalimu wako hakumpa. Wattaqullah wa yuallimkumullah. Hapa Allah anasema allamna, huyo Khadri tulimfundisha na tulimpa min ladunna ilman, ay ilman min ladunna. Walipokutana naye baada ya maswali mawili matatu, na kwa sababu ishara alishapewa na Allah, qala lahu Musa, Mtume Musa akamuuliza yule bwana ambaye ndio Al-Khadr, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Na inasomwa mara tatu: rushda, rashada, rushuda. Qira rushda bidhammi alfai wa sukuni alain, rushda, na inasomwa rushuda bidhammi alfai wal ain, ay bidhammatain, na pia inasomwa rashada bifathatain. Katika tafsiri mbili, Mtume Musa amuuliza Khidri, ahal attabi'uka, waonaje? Bimaana ala, ahal bimaana ala, anateweza. Waonaje nikafuatana nawe, ala an tuallimani, na hiyo ala hapo ilipo ni ajliyatun sababia, ili upate kunielimisha mimi, mimma ulimta rushda, maana an tuallimani rushda mimma, kuna takdima haquhu ta'khir, kasri hiyo kwa ajili ya kulinda huo mziki. Angalia namna inavyoshuka hizo aya mwisho, inalindwa hiyo, ndio maana ikafanyika takdima haquhu ta'khir. Musa anamuuliza, waonaje nikafuatana nawe, ala an tuallimani, ili wewe upate kunielimisha nami, mimma ulimta min baadhiya, baadhi ya yale ambayo umefundishwa weye, rushudan, yani vitu nitaarshudu rushudan, nitakavyoongozeka navyo kwenye maisha yangu, vitakavyonisaidia kwenye maisha. Qala Khidri akamwambia Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Elimu sasa, wewe huwezi kusoma kwangu Sheikh Rajabu, kwa sababu huwezi kuvumilia ukiwa nami. Ina maana Khidri ana mambo ya ajabu, na wewe unajijua uko shehe ulikotoka. Wewe nabii, wewe kwangu huwezi kusoma, kuna vitu utakutana navyo utanitangaza mshirikina. Na hayo ndo wanayokutana nao baadhi ya vijana kwa wasomi wa leo, wakawaita washirikina. Na mfano ndio huu, wewe huwezi kufatana nami, utantia kasoro, utaniona kafiri, utanihukumu vya kunihukumu, katafute shehe mwingine, sio mimi. Musa anakataliwa chuo, ondoka, huna vigezo vya kusoma kwangu. Musa anajitetea, alaihi wa ala nabiyina afdalu salatu wa kaifa tasbiru, istifhamu listibaat, na ni ngumu sana kuvumilia, sio vipi? Wa kaifa tasbiru, ay maana istibaat, na ni ngumu mno kuvumilia, ala ma lam tuhit bihi khubra, kwenye jambo ambalo huna utambuzi nalo, huna ujuzi nalo kwa kulielewa, huwezi kuvumilia, ngumu. Lakini cha msingi ni kuombe shekhe. Nabii Musa anamwambia satajiduni insha Allahu sabira. Lakini pamoja na yote, satajiduni, hakika utaniona mimi insha Allah. Kaeka na mashia, si kwa mimi kama mimi, kama Allah atataka, utaniona sabiran, utaniona ni kijana mwenye subra, wala a'si laka amra, na sitakuasi kwa lolote. Wala a'si laka amra, na sitakuasi kwa lolote. Ina maana Musa alayhi salatu wassalam sasa kakubali kuingia kwenye mitihani ya kielimu, somo ambalo tunakaa nalo kusubiri darsa ya kesho. Kwenye elimu kuna mitihani. Usitegemee kupata elimu kirahisi rahisi. Siku utatakiwa uende chuo, huja kula na hutarajii kula, huna chochote, nenda kasome. Na siku nyingine jua kali kweli kweli linachoma, nenda kasome. Na siku nyingine mvua, nenda kasome. Na siku nyingine unaamka na tumbo linauma, nenda kasome. Almuhimu, suala la elimu linaambatana na mitihani, linaambatana na majaribu. Ndio maana wanasema ukimuona mtu ukaambiwa huyu ni shekhe mwana wa chuoni, mheshimu na mthamini. Huwezi kujua karuka viunzi vingapi. Unamwalika shehe aje kusimamia ndoa ya mwanao Tegeta, unampandisha daladala, ukishuka uliza kata kona kushoto, kata kulia, unamzungusha tu. Ni kumdharau. Wapeni nafasi zao wasomi, wamepata tabu mno huko walikotoka, basi wahurumieni. Sasa imamu akinunua kanzu tu kama hii na meremeta omani shaanza, ile sio michango ya juzi. Watu wana njaa. Yaani wanatamani kumuona imamu wao yuko rafu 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 rafu. Jamani, hata swala yenyewe hainogi. Unaweza ukajikuta unazidisha aya za surati al-Fatiha. Makile Allahu Akbar unasoma kwanza unamwangalia imamu, du, hivi huyu katokezea hivi mwenyewe anajijua au imetokea tu ana kazi ya kufanya kabisa kabisa. Sasa hii dini ina faida gani? Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Yaani kama aliyesoma ndo yupo kama hivi, hata kanzu hii ana kanzu, ana singlendi, ana pensi, ana bukta, ana chupi, kalio linaonekana. Hatari, haiwezekani. Yaani huyu shekhe anatakiwa ile appearance yake akitokea, ukimwambia mwanao soma dini anasema mimi nitasoma baba. Maanake anamtazama vile alivyo yule msomi, anapata matumaini. Ndiyo maana mnaona 80% ya vijana wetu wanapenda kusoma sekula. Maanake anamuona mwalimu ameingia darasani, ana suti kachomekea na nini na nini. Anamuona mwalimu anakuja madrasa huku ana ndala ya bluu, huku ana nyekundu, ndevu hazina ushirikiano. Naona? Yaani haeleweki eleweki, shehe yuko katika sakarati mauti au vipi? Sasa mtoto anapendaje kusoma? Ili tuhakikishe watoto wetu wanasoma, tuwaenzi na kuwashika hawa mashehe, kwa sababu hawa wanavyoonekana ndio wanaowatamanisha watoto wetu kufanyaje? Kusoma. Shehe anasomesha hapa, hajui jioni anafuturu nini. Ana kijiji cha watu, manake mashehe kwa kutotoa watoto hawa kila siku wanaoa tu. Na mashehe una wangapi? Sio wengi, 18 tu. Sasa kimbunga inapokuja sikukuu, shehe anatafuta aya za kuwatuliza watoto.
Israfu haram, nguo si mnazo nyingi, manake hana hata pesa ya kumpa mtoto mmoja nguo. Shehe ndo anatakiwa ale vizuri, avae vizuri. Oh, nakuja wewe tu unang'aa, unapendeza, umechomekea, alafu shehe wako yuko rafu rafu hapo, ukimsogelea ananuka kikwapa. Mnunulie perfume. Wanatoa macho. Elimu. Mtume Khidri, kwa wale wanaomuita mtume, akiwa na Mtume Musa, Musa anamwambia satajiduni insha Allahu sabira, kwa hakika punde utathibitisha ukiniona mimi ni kijana mwenye subra, wala a'si laka amra, na sitakwenda kinyume kwako kwa jambo lolote. Kwa aya tulizopewa inayofuata ndiyo ya mwisho. Qala, Khidri akamwambia Musa, fa inittaba'tani, kama utaamua kufuatana nami, fala tasalni an shay, usiniulize chochote. Unaonaje? Unafatana na shehe anakuambia ukiniona nafanya chochote usiniulize. Mara akachukua chungwa anajikamulia kwa mkono wa kushoto, si utashtuka? Hawa si ndio wanatuambia kana nabii sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayammunu, Mtume alikuwa anavutiwa mambo mazuri yote kutumia upande wa kulia. Vipi shehe tena anajikamulia chungwa kwa mkono wa kushoto? Mara unamuona huko anajikamulia chungwa, mara kateremsha pensi anakojoa barabarani huyo. Yaani shehe ndo ananiambia nisimuulize. Lazima ushtuke. Na Khidri anamwambia lolote utakaloliona we acha tu, si unataka kusoma utapata elimu yake, we tulia tu kimya. Yaani ndio shehe wako anakuambia hivyo, alafu unamkuta ana swali, mara ana swali, mara anatoa simu anachati kwanza, au anamjibu mtu subiri na swali, nikitoka swali tutaongea. Usimuulize. Fala tasalni an shay, usiniulize mimi kuhusu chochote utakachoniona nafanya. Yani mimma tarani afalu, usiniulize chochote katika vile ambavyo utaona nafanya. Hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka nianze mimi kwenye kitu hicho kukuelezea. We tulia tu, hapata tokea cha ajabu ila nitakuja kukufafanulia, lakini usiniulize. Nikishamaliza mambo yangu nitakuweka kitako sasa nikufahamishe na nikupe ijaza. Na hivi ndivyo walivyosoma baba zetu, na hivi ndivyo walivyosoma babu zetu. Adaban ma'al muallim, walikuwa na nidhamu na adabu na mwalimu. Uulizaji wa bei ya bidhaa watakiwa utofautiane na uulizaji wa mwanafunzi kutaka kujua jambo kwa shehe wake. Ni lugha gani unatumia? Wale wazee walifundishwa hivi ili katika kazi yao ya kusomesha na dawa waende kuwa na nidhamu katika kazi ya dawa. Tulipoliondosha hili leo, mashehe wanakuanyua tu, wakatukanana na nidhamu hakuna, nidhamu hakuna. Rudi juu kwa chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekutunukia, mshukuru Mwenyezi Mungu, usitambe na usidharau wengine kwa hicho ulichokuwa nacho. B, adabu waliopita nayo waja wema waliotangulia, ni vyema nasi tukajitahidi kuishika. Ukisahau yaliyo mazuri, yaliyo ya kheri, nasibisha aliyekusaulisha ni sheitani, mengine yarejeshe kwa Allah. Ulijisahau, Ukabeti. Basi jambo hili mpelekee nani? Shaitani ndiye aliyekubetisha. Ni adab. Lakini nidhamu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake ndiyo silaha pekee itakayomfanya mwanafunzi apate elimu ya kutosha kwa mwalimu wake. Vijana wengi wanakosa elimu ya kutosha kwa walimu zao kwa sababu ya papara, na huu ni mfano Allah alituonesha maksudi kwa kilichotokea kwa Mtume Musa na nani? Na Khidri. Alirejeshwa kabla ya kufika mwisho wa muhula. Matukio matatu kama si manne, Musa anamwambia hapa inatosha, Khidri anaambiwa Musa hapa inatosha, nitakufafanulia, arudi kwenu. Kapata matatu tu, kwa sababu ya papara ya mwanafunzi kwa mwalimu. Hii itatusaidia ukiondoa wanafunzi hawa, kwa maana ya sisi tunaosoma kwa mashehe zetu, lakini pia mpaka maamuma kwa maimamu zao. Nidhamu ni jambo muhimu sana. Misikiti imevamiwa na watu waliokosa nidhamu, yani kana kwamba sisi dini yetu ni feki. Muumini anatamka chochote kwa imamu wake na wanaamini hiyo ni nini? Ni dini. Hili linatutengenezea picha mbaya kwenye dini yetu. Haiwezekani tutambe tukisema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini sahihi mbele za Allah ni Uislamu, alafu dini hii iwe haina nidhamu. Akina Sayyidina Umar walikaribia kumkata mtu kichwa Rasulullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya mgao wa vitu. Jamaa alisema adil, tumefanya kwa uadilifu bwana. Yani hii lugha aliyoitumia, tumefanya kwa uadilifu. Lugha hii masahaba iliwakera, na Mtume alimwambia, ni nani unadhani mwenye uwezo wa kufanya uadilifu kama mimi sikufanya uadilifu? Waweza ukaiona ni lugha ya kawaida aliyoitamka, lakini ilichafua hali ya hewa. Leo Waislamu haoni tabu kumshambulia imamu wake, shekhe wake, shekhe mwenzake. Subhana al-Malik al-Quddus. Adabu hii ambayo tumefunga nayo aya ya mwisho hii itatusaidia. Imezidi kwa wakati tuliokuwa nao. Tuwaulize maimamu kwa sauti na lugha ya adabu. Hili lilipokuwa limeshazama katika dini, ndilo lililochangia mpaka kwenye ndoa likaingia. Jambo la mume kuzungumza na mkewe kawaida wakalimaliza, wanatoleana lugha ngumu, matokeo yake ndoa inakufa. Imekosekana busara. Mke kutumia busara kumuuliza mumewe jambo kwa sababu kachelewa, anatumia ukali. Nimekuzoea wewe, kila siku unapita kwa wanawake zako, unarudi saa 5, pengine leo ni ya pili. Hili linachangia kuvunjika kwa ndoa, na sababu yake tuliamua kuchuna ngozi ya uso kwenye dini, kuchuna ngozi ya uso kwa viongozi wetu, kuchuna ngozi ya uso kwa mashehe zetu, tukachuna ngozi za nyuso kwa wazazi wetu, matokeo yake kwa wake zetu na watoto zetu. Busara zinahitajika. Nadhani hii ni aya ya 70 nilipofikia. Tuna nafasi ya maswali matatu. Allah atuongoze na atufungue katika ilmu na dini, na iwe sababu kwa darsa hii Allah ya kutusamehe makosa yetu. Wallahu a'lam.